Shikamoo, ukitaka vya kushika utashika hata. Ndio, dogo janja unalegea, unaonekana kabisa umetoka Segelea. Dogo janja, leo bora ungetembea, maana humu ndani nitakuchana mpaka utajinyea. Na hivyo vindevu zako utazani vya mbuzi. Dogo janja, kwanza usiniletee makuzi, unaonekana kabisa we ni mwanafunzi. Hebu toa suruali nikukague kama una. Dogo janja unashangaa shangaa, cheki ulivyokaa, ama ulilala njaa ama ulilala baa. Cheki umeduaa, cheki umezubaa. Dogo janja, ngoja nikuchane, we ni fala, unaonekana kabisa ungevua viatu vaa ndala. Hapo kifuani dogo hauna chuchu, unazima kama luku. Dogo una akili pungufu na kuona fala, we kibwengo, una meno 28 ila utaondoka na mapengo. Unafaa kabisa kuwa mama mwene mjengo, huna malengo, leo nakupoteza kama selengo. Dogo janja umezubaa, cheki unavoshangaa shangaa ya mataa, akili zimesinyaa dogo.
Yo, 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 ah. Umeme ulikata kwa kidogo kipindi, nahisi lumanzi tu Kibwengo asiwe mshindi, lakini sio kwa kunizidi huyu pimbi. Leo hapa kabisa na kukaza vigimbi ya na kutafuna ka chips na mbilimbi. Leo unatoka kapa upate hata masimbi. Cheki ulivyokaa, vikono umeka kwa mbele, kucha iko tayari kukuna wako upele. Unaona wivu, vaa miwani usionegele, kisula chake kama kima au ngedere. Leo nakueleza kabisa umeavagaa na kupiga kama JSB like ba hawezi kabisa, cheki ilivyokuumiza. Siku nyingine watu kaa Kibwengo kwanza uliza kwamba mimi kitu gani na wafanya wenzio. Akili yako kabisa kwamba wanapata kilio, mdomo wako nakula nini, na kupiga panchi ya juu inafuata chini ya na kufokoa mpaka maini. Wewe na Kibwengo, Kibwengo nifanye nini? Na kutuliza kabisa wewe CJ, na kuwachana kwa ihibiti ya DJ, na kuonesha miwa TMK kwamba wewe kabisa yani kwenye pato na delay na kutuliza ya.
Okay. PDMC, unasemaje kutokana na huu ujio wa jamaa?
Yeah.
Yeah.
Kwanza poleni sana kwa kukutana na maafa ya umeme. Lakini naamini imeenda kuwafanya wajiandae zaidi, ndio maana wamekuja wa moto kuliko mwanzo.
Okay.
Binafsi nimefurahishwa na alichokifanya bwana
Jay Tozee.
Jay Tozee. Sikutegemea, ni mimi nikasema mbona jamaa mfungua mwanzo mwisho, yani unajua mtu amewasha turbo. Kwamba sikuachi upenyo. Na Kibwengo kama kawaida yake amekuja ku retaliate, lakini mimi kwa ambacho nimekiona natamani sana niwasikie tena.
Sawa. Mansuri Sinza Star.
Mimi kura yangu itaenda kwa G Kibwengo.
G Kibwengo. Songa.
Bwana kwanza hii issue ya umeme kama imemfavor sana bwana G Kibwengo kwa sababu ile round ile ilikuwa ngumu sana kwake.
Yeah.
Bwana Jay Tozee alirusha makonde mengi sana kiasi kwamba G Kibwengo zile sekunde zilizobaki ilikuwa ngumu sana kufanya comeback.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo round hii pia naona wamerudi, wamejipanga, wote wamefanya vizuri. Na mimi upande wangu nitatoa sare hii, nitahitaji kusikia raundi nyingine, lakini isingekuwa umeme ndugu yangu G Kibwengo mapema sana.
Oh yeah. Alikuwa na hali mbaya. Sitaki kuamini hivyo. Anyway, sawa. Tunaenda round nyingine. Alianza huyu. Basi saizi anaanzia huko.
Yo, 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 inaanzia huku tena, ufai kabisa kwenye rap, we dereva lena. Leo nakufungua kama bia na opena, nakupa mistari ilojaa ni shehena. Umenywa kipanki, we ni rapa waki, hujapiga mswaki mdomo siku ya ngapi? Unachana makapi, leo sikuachi, hata kama vipi kibalia na kusachi, na kuwala la kombala, na kuonyesha huu siku mida yako ya kulala. Uniwezi kabisa, mimi natoka Temeke, au unabisha ngumi afu ifatie teke, au niwezi kabisa leo utaumia. Toto kama wewe kabisa unasinzia na kutafuna kama vile bagia, Mimi Jet Li nimekutana Sensia Kani, hapa ndo vitani, uniwezi mimi ndo bingwa wa jukwaani. Wewe kisula chako kangedere au nyani, mpaka leo uniombe Kibwengo samani, ndio nikuache. Chakula chako kibaya lazima kichache, leo nakupa mistari mingi so michache. Ya unaonekana kabisa eti salutozi, Kibwengo kabisa mbele yako chuna ngozi, rap yako ndogo ongeza upate kozi.
Mtoto wa kiume acha kupiga majungu, unamvimbia nani na hicho kichwa kama chungu? Leo kwenye stage na kuburuza na virungu mpaka urudi kwenu wajukuu kuulize babu mbona una manundu? Cheki ulivyokaa mwanangu, hiyo sura yako si ungekaa kama chachandu. Huna kazi hapa mjini utakuwa kishandu. Leo nakutafuna bila hata chachandu. Dogo kwanza umelegea, cheki sura yako ilivyokaa mwanangu, leo humu utapotea. Ungepaka hata poda, unakuja hapo unatia uoga. Kwangu hauniwezi hata ukenda kuroga. Hiyo miguu bwana fanya utabana humu ndani leo ni dogo na kukana. We kado Kibwengo leo hakutetei hata kado kitengo. Cheki una meno 28 ila utaondoka na mapengo. Ndio dogo janja, uacha kuangalia pembeni na hicho kichwa chako kikubwa kama beseni. Leo ninakukanga dogo kwenye flampeni, kama nakuonea oya mwana semeni. Dogo unafeli na kunyonga kama baiskeli, huna itikeli.
Kwa extra round imeenda namna hiyo. Nani wa kwanza kushika kichinjio?
Yeah, hii mimi nimeona imebalance.
Balanced. Sawa, songa.
Ya, bwana kwanza big up kwa Jay Tozee kwa sababu ndo mara yake ya kwanza, lakini ameonyesha ushindani mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Anataka umwangushe bingwa kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo shout out kwa hilo. Hii raundi pia wote mmefanya vizuri. Mimi ningependa tena nisikie raundi nyingi, mwende extra time.
Okay. Sawa. P
Imebalance.
balanced. Another round. Bana tubadilishie.
Sasa ukinuna ndo unadhani unanitisha. Najua umenuna kisa ugumu wa maisha. Leo dogo janja kwenu ninakurudisha, uendelee kukaa kujenga jenga madirisha. Cheki unashangaa dogo, mashabiki wamesha kukataa na hicho kichogo. Leo nakupiga tobo na kujuza ka hujajua mimi ndo babako mdogo, na hivyo vindevu vyako mwana kama mbuzi. Leo nakutoa dogo mpaka mashuzi, unaonekana kabisa kwanza we ni makuzi. Njoo kwanza dogo, njoo nikupe somo. Ebu kwanza achama usibane mdomo, unaendekeza sana ngono. Najua tukipima haukosi hata gono. Cheki dogo janja umeweka mikono kwa nyuma, leo nakuchana sikuonei huruma, nakupa milungu dogo hata ukinuna. Cheki ulivyokaa sasa bora unanuna, basi fanya cheka leo utajutia mtu aliyekuleta. Cheki ulivyokaa mwana utazani zezeta, ulivyotulia utazani na kushenyenta. Dogo janja njoo kwanza nipatie mikogo, naonekana kabisa unatumia mkorogo.
Yo yo, aha, moja mbili ya raundi hii ndo ya mwisho na kupa kitisho. Watu kama nyinyi munipi mapagawisho, suruali imekubana utapata uhalisho. Ya Mwamposa nakupa uapisho, yani uokoke na umrudie Bwana. Leo nakuchana zaidi ninavyoachana wajana. Wewe unaonekana kabisa wewe sio askari na kishati chako hiki cha mistari mistari. Leo nakuchoma kama nimeshika nchakari, au nakusmoka vile sigara kali, na kutolea mahali we ni mwanamwali au vipi pale mwingi wa habari. Huyu si mtoto ni mzime kakibatari, anijui kabisa Kibwengo mimi ni hatari. Mwana amenipa hela nikanunulie mtoto mzuri huyu dela, manake ana rap kabisa afu ana sela. Mimi ni Kibwengo, hata uwe kinyankela au nifanye chochote, lazima nikupige. Flow zangu hizi lazima uziige na kung'ata kama vile yani nzige. Mtoto kama huyu mimi niweze kwa nini? Anaumwa na vidonge mfukoni na mpa kwinini ili apate dawa ili apone. Macho nitakufumba ili mradi usione. Acha kabisa ya nini kutolesia. Biti imeisha na kumalizia.
Mwasibu, mpaka unamuonea mtu huruma. Wewe umekaeje hivyo? Kaa vizuri wewe.
Aha, Mansuri.
G Kibwengo.
G Kibwengo. P.
Yeah, hii Kibwengo amefungua koki bwana, mpa Kibwengo hii round.
Ah, kwamba booster limeanza kuwaka sasa. Ehe, songa. Songa, maliza hapo.
Bwana yeye.
Yeah.
Pambano umekuwa mkali sana.
Yeah.
Hii round amechukua G Kibwengo, lakini na kuhakikishia bwana Jay Tozee, nimependa ulichokifanya, na kama itatokea nafasi ya best loser basi itakuwa kwa ajili yako hiyo. Utachukua hiyo, utapata hiyo nafasi. Kwa hiyo big up sana, round hii amechukua G Kibwengo.
Okay, makofi kwa G Kibwengo. Karibu sana mwanangu Jay Tozee.